Aya, bila shaka basi ni wakati wa Vijimambo, mpendwa msikilizaji, natumai basi watupata vizuri tunapoelekea muda wetu tunaposonga vizuri. Na kwenye Vijimambo asubuhi ya leo kuna swala moja ambalo ningependa kuangazia, ambapo hii ni tabia chwara zaidi. Tabia ipi hii? Tabia yenyewe ni watu ambao wana tabia ya kupenda kusengenya wengine kwa lugha ya mama. Unaona mtu una assume huyu mtu si kabila la kwetu, kwa hivyo mnakaa wawili kabila moja, mnaanza kusengenya mtu ambaye mnajua kwamba haelewi kile ambacho mwasema. Hiyo ni tabia mbaya. Hiyo ni kwa nini sasa mnamsengenya kwa nini? Kuna kisa kimoja kilitokea wakati fulani pale nyuma kidogo, ambapo dada mmoja alikuwa ameolewa kwa boma fulani, ndiye alikuwa bado mgeni tu, na wenzake wakamuona, walipomuona wale wamama wa kijiji wakaona huyu hii rangi ya thao, huyu si mtu wa huku, alikuwa mlight kweli, alikuwa brown kweli, na alikuwa ameolewa sehemu za kule ushago, ambako basi akajua huyu mtu hii rangi hii brown si ya kawaida, ilikuwa sehemu za kule western, na wakajua kwamba huyu kwa sababu ya hii si mtu wa huku. Wakaanza kumsengenya mama wawili, wakaanza kusema ai, angalia vile kamevaa haka katakaa huku kweli. Unajua wanaongea kwa lugha ambayo wanajua kwamba haelewi, wanamsengenya, wanamuongelea, kumbe hawajui licha kwamba ako na rangi ya thao, yani ni brown, yeye alikuwa ni half caste ya Mluya na Mtaita nafikiria. Kwa hivyo labda weupe na kule Taita. Kwa hivyo alikuwa anaelewa Kiluya vizuri sana. Na sasa wanamsengenya kwa lugha kwa Kiluya. Wanaongea vile kana kamevaa kana kaa sijui nini, wakiongea hivyo wacha, kumbe anasikia tu, wacha awaamkie. Aliwarushia maneno ndio akagundua ni tabia chwara. Mbona umsengenye mtu? Ukishamsengenya kuhusu vile anakaa, kuhusu vile anavaa, kuhusu mwili wake, kuhusu sura yake, kuhusu vile anavyo, kwa lugha ambayo unafikiria haelewi, je, itakufaidi na nini? Ni tabia chwara sana. Kama wewe ni mmoja wao, koma mara moja. Kusengenya mtu eti kwa lugha ya mama, wachana na hiyo tabia, tabia mbaya zaidi. Ni kwenye Vijimambo, mpendwa msikilizaji, kama unalotaka kuongezea, nambari ya SMS ni 2196.